Naam, bila shaka mtazamaji, kuna mengi ambayo yanazingira kisa hiki kutoka kule Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Na bila shaka mtazamaji, mahakama imejitokeza na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kesi ambazo zimekuwa zikimkumba Bwana Paul Mackenzie mhubiri kuanzia mwaka 2017. Hebu sasa hivi tuzipe jicho kidogo habari hizo kutoka kwa idara ya mahakama. Na hizi hapa kunradhi ni kesi ambazo ni dhidi ya mhubiri Mackenzie, mahakama Malindi, kesi nambari 790 mwaka 2017. Mtazamaji, hapa yasema mashtaka dhidi ya bwana huyu Paul Mackenzie, moja kwanza ni mafunzo ya itikadi kali mtazamaji, ambapo anashtakiwa kwa kuhusisha watu na watoto katika kuwafunza itikadi kali katika eneo hili, na bila shaka watoto hawa wakifunzwa hakuna kwenda shule. Pili ni elimu ya msingi bila usajili. Hapa alikuwa akifunza bila usajili elimu ya msingi kama inavyosema mahakama, na kukosa kupeleka wanawe shule mtazamaji, pamoja na watoto wengine mtazamaji, mmoja akiwa miaka 14, mwingine miaka 5, na bila shaka walikuwa watoto watatu. Na kisha mwisho kabisa ni kuwanyima wanawe elimu ama haki ya elimu mtazamaji, ndivyo inavyosema mahakama. Pia kuna hii ambapo aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim 100,000 mtazamaji, baada ya kesi hiyo mwaka 2017. Pia aliamriwa kuripoti kwa OCS kule Malindi kila wiki. Bila shaka aliachiliwa huru na mahakama mtazamaji, wakati huo ikiwa ni tarehe 29 tarehe na mwezi wa 10 mwaka wa 2017. Tuangazie lingine hapa ambapo kesi hii vile vile ni nambari 366 mwaka 2019 mtazamaji, ilikamatwa na alikamatwa kwa uchochezi wa kutofuata sheria. Bila shaka baada ya pale, baada ya ile amri ya mahakama akakamatwa kwa kutofuata sheria mtazamaji, kusambaza video ambazo hazikuidhinishwa na KFCB mtazamaji. Hizi zilikuwa ni video za mafunzo ambao nasema ni mafunzo ya itikadi kali, na mkumiliki kituo na kutoa kanda za video bila leseni. Hakuwa na leseni ya kufanya hii kazi na aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim 500,000. Naam, tukiachana na hilo tuangazie kesi nyingine mtazamaji. Bila shaka ilikuwa ni kesi nambari 176 mwaka 2017. Hili lilikuwa ombi kwa mahakama kwamba serikali iliomba kumzuilia Mackenzie na wenzake 20 kwa siku 30 hivi, na walishtakiwa kwa kuwazuia watoto 73 kwa kuwafunza itikadi kali mtazamaji. Washukiwa wanne ambao walikuwa katika ama kati ya hawa ambao walikamatwa walikuwa ni watoto wanne mtazamaji. Naam, ombi lingine ambalo lilikuwa limetolewa dhidi ya Mackenzie na wenzake ilikuwa ni ombi la E024 mwaka 2023. Kumbuka kwamba hapa ndipo ambapo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 serikali iliomba kumzuia Mackenzie kwa siku 14. Hii ilikuwa ni kutokana na kaburi la watoto wawili ambao walikuwa wamezikwa katika eneo hili la Shakahola katika shamba lake. Aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim 10,000. Na ombi la DPP kuirejelea kesi liliambulia patupu kwa misingi kwa mbali likosa misingi. Na ombi la mwisho ambalo ninaliangazia hapa ni ombi nambari E044 mwaka 2023, kesi dhidi ya Paul Mackenzie na wenzake. Hawa ni 14 ambao walishukiwa pamoja na Paul Mackenzie tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu. Bila shaka serikali iliomba kufukua miili 14 huko Shakahola na mahakama ilitoa amri hiyo. Hebu tuangalie lingine, ombi 41 mwaka huu lilikuwa lipi? Bila shaka lilikuwa ni kuhusiana na kesi dhidi ya Paul Mackenzie na wengine kama ilivyotaja wengine 13 mtazamaji. Hapa serikali ikitaka amri ya kuwazuia wote 14 akiwemo Mackenzie kwa siku 30 na kesi za mauaji, bila shaka kusudia kuua, kukiuka haki za watoto na utekaji nyara. Kisha mwisho kabisa mtazamaji, ilikuwa ni ombi la kufanya ufukuzi katika ekari 800 huko katika eneo hili la Shakahola kaunti ya Kilifi, ambalo ni shughuli sasa inaendelea mtazamaji, na kesi hii ilihusisha Mackenzie pamoja na wengine 7 mtazamaji, na ni kwamba mwisho mahakama pia iliamrisha miili kufanyiwa uchunguzi wa maiti mtazamaji. Hizi ndizo kesi ambazo amekuwa nazo Bwana Paul Mackenzie katika mahakama. Ni taarifa ambayo bila shaka imetolewa na idara ya mahakama mtazamaji. Baada ya kukupa taarifa hizi kuhusiana na Paul Mackenzie, sasa mtazamaji, naomba nipate mapumziko mafupi, muda si mrefu bila shaka narejea na taarifa zaidi.